Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo, ripoti mpya inaashiria kuwa uhalalishaji wa bangi unaweza kusaidia kuziba pengo katika bajeti za mataifa ya Afrika. Baadaye, mataifa mengi ya Afrika yanajaribu kufufua mashirika yake ya ndege, wakati yale yaliyopo angali yanapata hasara. Tatizo liko wapi? Kisha kulala maskini kuamka tajiri. Tutakutana na mchimbaji mdogo wa madini nchini Tanzania aliyeibuka kuwa bilionea. Twakujia moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya. Ahlan wa sahlan wa marhaba na karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi, maelezo ya kina na mahojiano. Wanakwetu Anita Zawadi Mudibo. Gumzo la kuhalalisha bangi limekuwa likisheheni katika maeneo mengi duniani na bara la Afrika halijasazwa. Naam, wabunge wa Tanzania wiki jana wamesema ya kwamba yupo mmoja ambaye amekuwa akisukuma serikali ya nchi yake kuhalalisha matumizi ya bangi ili kuziba nakisi ya bajeti. Je, unadhani anao ufahamu ambao wengine wetu hatuna? Shirika la New Frontier Data kutoka Uingereza limetoa ripoti kuhusu matumizi ya bangi mwaka huu na inaonyesha kuwa Nigeria inaongoza kwa uvutaji wa bangi Afrika na ina wavutaji bangi wangapi? Milioni 20.8. Kumbuka kwamba hii ni katika soko la biashara haramu. Ripoti hiyo inakadiria kuwa iwapo mmea huo ungehalalishwa, basi Nigeria ama ingeletea Nigeria kipato cha zaidi ya dola bilioni 15. Na tukitoka huko sasa tutaangazia maeneo mengine ambako Uhabeshi ni ya pili barani kwa uvutaji bangi na thamani yake ni kama ifuatavyo. Thamani ya soko ya mmea huo inakisiwa kuwa dola bilioni 9.3. Ukiyatafakari hayo, twende Tanzania ambako inaongoza eneo la Afrika Mashariki ikiwa na watu milioni 3.6 walio na uraibu wa kuvutia bangi. Inafuatiwa na nani? Kenya. Je, hatua ya kuhalalisha bangi ndiyo suluhu ya kuimarisha uchumi wa mataifa barani Afrika? Wataalamu wetu chini ya nembo Mia Bora wanatupa kauli yao.
Huu mmea una uwezo wa kubadilisha sekta nyingi sana za nchi mingi za Afrika kwa sababu inaweza tumiwa kama karatasi, dawa, nguo na pia haina madhara kwa mazingira sababu inatumia maji kidogo na haitumii pesticides na plastiki zake ni biodegradable.
Matumizi ya bangi yanaweza kuwa na hasara za juu zaidi kuliko kutumika kama madawa au kuweza kukuza uchumi wa Afrika. Nafikiri Afrika tuna fursa nyingi. Zaidi ya 60% ya ardhi yenye rutuba duniani inapatikana Afrika. Kwa nini tusitumie ardhi hii kuzalisha mazao mengine?
Tunajumuika naye sasa Ras Mabondo Swai, mwenyekiti Rastafarian Unite Front katika Afrika Mashariki, atujuze zaidi kuhusu swala hilo. Ras, sijui unadhani ya kwamba ni hatua ya hekima kuweza kuhalalisha uvutaji wa bangi barani Afrika na ni kwa nini?
Mimi nadhani tulikuwa tumechelewa na labda kwa hatua hii inaweza ikawa inafungua njia ya kupata mwanga kwamba sasa kuna mwamko, kwa sababu tumekwisha aminishwa na sheria ambazo zilikuwa za wakoloni kwamba mmea huu ni haramu, lakini sasa wao ndio walioanza kuonekana kwamba wanahalalisha na wanafanya kwa matumizi yenye faida kubwa kwao. Kwa hiyo sasa ni zamu ya bara la Afrika kuweza kuona kwamba katika maeneo yetu ya kitropiki tunaweza tukawa tuna mmea bora zaidi ambao unaweza ukaleta chachu kubwa sana ya kiuchumi hasa kuanzia bara la Afrika.
Naam.
Lakini tu si hivyo, kwa sababu tupo watu ambao tunaishi kiroho na kwa matumizi yetu kwa muda mrefu sana, hata tumekuwa tukipata madhila ya kukamatwa na kupelekwa jela. Sisi kama watu wa Rastafari tumekuwa tukiambatana na vifungo kwa ajili ya matumizi ya huu mmea, lakini sasa tunavyoona wanavyohalalisha ni fursa pia ya kuweza kuangalia pia wapo watu wa asili ambao kwa matumizi hayo, kwa sababu tunaweza kuona Rastafari imeenea ulimwenguni si kwa vita.
Naam. Ras, labda nikuulize Ras, nikuulize nafasi ipo wapi kiuchumi?
Ndio
Kwa kifupi, kiuchumi mataifa ya Afrika yatafaidika kivipi?
Nafasi ipo kubwa kwa sababu tunaweza tukaanzisha viwanda vikubwa sana vya uzalishaji wa bidhaa hii inayotokana na mmea huu wa bangi, mafuta, nguo. Tunaweza tukapata vile vile hata vifaa vya ujenzi vya kujenga nyumba, nishati mbadala, lakini vile vile katika kuboresha ajira za vijana, kwa sababu tunaweza kuona kwamba tunapokuwa tuna viwanda, ina maana ajira inazidi kuongezeka, ukulima ule utakuwa uko huru kwa maeneo ambayo yana rutuba kwa ajili ya uzalishaji huu wa huu mmea, kwa sababu hauna gharama, hauhitaji mbolea za madawa, hauathiriwi na wadudu. Kwa hiyo utaboresha uchumi wa wakulima, lakini vile vile pato kwa taifa, kwa sababu utakusanya kodi ambayo itatokana na faida ya huu mmea.
Vijana je, watanufaika kivipi? Vijana watanufaika kivipi, Ras?
Vijana watanufaika baada ya vile viwanda kuweza kuanzishwa katika uzalishaji wa bidhaa hizi ambazo zinatokana na mmea huu wa bangi, lakini vile vile wao pia kuweza kuingia kwenye ulimaji na kuweza kuuza kwa utaratibu ambao utawekwa na serikali, nasema kwa utaratibu ule ambao uko sahihi, kwa sababu tunaona tuna watu wanaogopa matumizi haya yatahalalisha pia uvutaji, lakini si uvutaji, lakini ni kwa ajili ya matumizi ya viwandani.
Shukran.
Unalima kwa ajili ya kupeleka kiwandani.
Shukran sana Ras huyo akitujia moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Tutupie macho taarifa nyinginezo tulizozipa kipaumbele. Tume ya kuchunguza makosa ya kiuchumi nchini Nigeria ilichunguza shirika la MTN baada ya kuorodhesha kwa hisa zake kulikotokea walakin. MTN inasema hakuna kosa lolote lililofanya na hivyo itatoa ushirikiano wa kutosha katika uchunguzi huo. Taifa la Tanzania limejipatia bilionea mpya baada ya mchimbaji mdogo wa madini mkoani Shinyanga kaskazini mwa nchi hiyo kuuza almasi yake kwa takriban dola milioni 1.4 au dola bilioni 3 za Tanzania. Almasi hiyo yenye karati 512 ilipatikana na Joseph Temba wiki mbili zilizopita. Tume ya uchunguzi nchini Malawi imesema haitatoa matokeo ya uchaguzi kuniradhi wa urais kwa sababu mahakama imezuia kutokana na malalamiko ya chama cha upinzani Malawi Congress Party. Kiongozi wa chama hicho Lazarus Chakwera anataka kasoro zilizojitokeza katika baadhi ya maeneo ya nchi hiyo zirekebishwe kabla ya majumuisho kamili. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia baadaye, dada maarufu kama Ronaldo wa Tanzania anayepiga danadana kwa ustadi mkubwa. Bodi ya shirika la ndege la Kenya Airways imesema itakubali kujiuzulu kwa afisa mkuu mtendaji wake Sebastian Mikosz, hatua ambayo imezua maswali zaidi kuhusu hali halisi ya kampuni hiyo. Katika kipindi cha mwaka wa fedha wa 2018-19, shirika hilo linalojulikana pia kama KQ liliweza kupata hasara ya dola milioni 75. Matokeo ya shirika au mashirika mengine ya ndege barani Afrika pia hayaridhishi. Shirika la kimataifa la usafiri wa anga IATA linakadiria kwamba mwaka huu mashirikiano au mashirika ya ndege duniani yanapata faida ya bilioni 35. Lakini hali itakuwa tofauti barani Afrika ambapo mashirika yenye yanatarajiwa kupata hasara ya takriban dola milioni 300. Licha ya makampuni mengi ya ndege Afrika kuendelea kupata hasara, baadhi ya viongozi wanaendeleza juhudi za kufufua mashirika ya kitaifa yaliyokuwa yamesitisha safari zake kama vile Uganda, Tanzania, Ghana na Zambia. Hivi sasa naungana naye mchumi Tony Watima kutueleza zaidi kuhusu swala hili. Tony, labda utueleze hali hii ya mataifa au serikali kujiingiza katika biashara ya kufufua mashirika ya ndege, unadhani ni yenye hekima?
Si yenye hekima kabisa, kwamba ukiangalia zile mambo ya biashara ya ndege ina mapato kidogo sana.
Naam.
Ukiangalia pia ile biashara ya ndege haina ule tunaweza sema impact kwa wananchi wa hilo nchi wengi sana. So ukipata kwanza mashirika nchi za Afrika zina watu wengi kwenye wanaishi chini ya kwa umaskini. So ukifanya biashara ya ndege kama serikali haiguzi kama wale watu unaweza watoa kwa ule umaskini. So hiyo.
Kwa hivyo nadhani ya kwamba ni sawa tu mashirika ya ndege yaweze kuwa yanaendelezwa na sekta ya kibinafsi.
Ndio. Ni kwa sababu jambo ya kwanza ni kwamba ukiangalia zile mapato ni kidogo sana. Ukiangalia zile kampuni zile zinamilikiwa na serikali, mengi inakuwa ni Wale watu wanalipa kodi, mimi na wewe, ndio wanazidi kusaidia kuendelesha zile kampuni. So inamaanisha kwamba zile si biashara ile serikali inafaa kukua kama watu walipa ushuru ndio wanasaidia zile kampuni.
Na kuna swala lingine, IATA imesema kwamba mataifa ya Afrika yatapata hasara.
Ndio.
Je, unadhani ya kwamba kuna wakati ama kuna mbinu zozote ambazo zinaweza zikatiwa katika kuhakikisha kwamba yanaweza kupata faida tena?
Okay. Kuna mbinu moja lakini haiwezi kama nchi nyingi haziwezi chukua. Kwa kizungu tunasema low cost budget airlines, zile zinalipisha bei chini sana, ndio unapata mahali pengi pa kuenda. Tujaangalia hakuna kampuni yoyote ya ndege nchini Afrika imechukua ule mtindo.
Naam.
So hapo ndio pengine kuna uwezekano wa kufanya faida kwenye zile biashara.
Lakini asante sana. Najua kuna mataifa kama vile Kenya yana shughuli kama hizo.
Ndio.
Tutasonga mbele sasa. Shukran sana Tony Watima kwa waweza kutupa maoni yako. Yupo dada moja kutoka Tanzania, Hadhara Mcheja, maarufu kama Ronaldo wa Tanzania. Alipata umaarufu baada ya kusambaa picha yake ya video ikimwonyesha anavyopiga danadana kwa ustadi mkubwa, hali iliyopelekea rais wa Marekani kuweka wazi kuwa kipaji chake si cha kawaida. Tizama.
Kwa kweli maisha yangu yamebadilika, nashukuru Mungu. Sasa hivi nimeanza ujenzi kwenye nyumba yangu iliyoko Chanika, na pia nashukuru wadhamini wanaojitolea kunisafirisha hivi karibuni kwenda Spain kuonyesha kipaji changu. Kwa jina naitwa Hazara Charles Mjeja, maarufu Ronaldo wa Tanzania. Ni dada mwenye kipaji cha kuchezea mpira sehemu mbalimbali ya mwili wangu. Kwanza naomba nimshukuru Rais wa Marekani Donald Trump kwa sapoti yake aliyoweza kucomment video yangu. Kwa kweli amenipa umaarufu mkubwa sana, kuonekana vyombo vya habari, na nimepata kampuni ya Princess Bet ambayo inanitumia kwa sasa, nina mkataba wa mwaka mmoja. Kwa kweli nawashukuru sana, naendesha maisha yangu na watoto na naenda vizuri. Lakini kuna baadhi ya hasa wanawake, nataka niwaambie, wanapokuwa kwenye mitandao kuniponda vibaya, si huyo anakuwa anasuka tu nywele za mkono, sio kama anapenda, ni kazi yangu inanifanya nisuke vile, kwa sababu nikishaanza kusuka rasta mpira kichwani unanipotea, unakuwa unateleza. Sasa utakuta baadhi ya watu wanaanza kunisema vibaya. Kwa kweli hicho kitu kinanikatisha tamaa, na napenda kuambia wanawake wenzangu, sasa hivi ni maendeleo, sio kuiga mbona mwenzangu anafanya hivi.
Naitwa Zawadi Mudibo, shukran.